Ndugu zangu na rafiki zangu, leo tumekuja hapa, tumekutana katika kikao hichi cha kitongoji hichi kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kutuletea umeme kwenye vitongoji. Tumetoka vijijini tumekuja kwenye nini? Vitongoji. Sisi kama kata ya Nzega ndogo, ukiangalia tuna maji kila kijiji. Ukiangalia kila kitongoji kuna maji. Na sasa tumetoka kwenye umeme kwenye vijiji, tuko kwenye nini? Vitongoji, tumepata nini? Umeme. Ni jukumu langu mimi na wewe sasa kutumia fursa hii adimu ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais kuunganisha nini? Umeme. Naomba nipate kuuliza swali. Huyu mwenye kaya hapa amevuta umeme? Hamna. Anaitwa nani? Mzee Malekela yuko wapi? Anaitwa Malekela? Okay. Nimeamua mimi mwenyewe kwamba mwakilishi wa Mheshimiwa Rais ninamwekea mzee pale umeme na kesho watakuja kumfungia. Lakini pia nilimwekea mama, kuna mama na yeye pia nimemwekea umeme. Ndugu zangu, umeme huu tunaowekewa sio kwenye nyumba za bati tu, hata nyumba zetu za majani tunaweza kuweka nini? Umeme. Umeme sio kwenye nyumba ya bati tu, hata kwenye nyumba ya majani unawekewa nini? Umeme. Umeme huu ni shilingi 27,000. Hauhitajiki hata kufanya wiring. Hiyo 27,000 umeme unawaka nini? Ndani. Ukitaka kufanya wiring ni mbwembwe zingine ndani kwako. Sawa ndugu zanguni? Mfumo huu mtu wa REA anakuja anafunga kwako, hata hujaweka nini? Hujaenda kununua mawayawaya. We lipa 27,000 unapata nini? Umeme. Na yeye pia nitamfungia nini? Umeme kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amenituma mimi kuja kufanya nini? Kazi yake. Sawa? Niombe mtu wa REA, njoo uchukue pesa kwangu mpaka Jumatatu watu hawa wangu wapate nini? Umeme. Ndugu zangu na rafiki zangu, umeme ni jambo zuri sana. Usitake kukaa giza. Giza lina mambo mengi, sivyo ndugu zanguni eh? Naombeni wote tujiunge kwa pamoja. Chukua 27,000, nenda kajiunge upate nini? Umeme. Mimi niwatake wote ndugu zangu, tutumie nafasi hii ya 27,000 tuweze kuweka umeme manyumbani. Sawa ndugu zangu? Lakini mimi na wewe tuchukue jukumu hili la kulinda miundombinu ya umeme. Imekuwa tunakosa umeme mara kwa mara. Watu wanapanda kwenye nguzo, wanaenda kwenye transformer, wanachukua zile waya za kopa. Ndugu yangu, ukimuona mtu yoyote amepanda kwenye nguzo, toa taarifa haraka kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, diwani au watendaji wa vijiji na vitongoji, ili tujue ni mtu sahihi huyu. Sawa ndugu zangu, mpige simu kwa sababu wahujumu uchumi kwa njia hii ni wengi sana. Tukiwakamata tutawachukulia sheria kali kama wahujumu uchumi wengine. Mmenielewa ndugu zanguni? Tulinde nguzo zetu, tulinde transformer zetu popote pale zilipo, ili tuendelee kupata nini? Umeme. Sawa ndugu zangu? Mheshimiwa Bashe anahangaika watu wapate maendeleo, anaomba Mheshimiwa Rais atuletee umeme, lakini kuna watu wengine wanakuja tu wanakata zile nyaya, wanaenda kuuza kwa bei rahisi tu, hawaoni gharama ambazo serikali wanazichukua. Sawa ndugu zanguni eh? Baada ya kusema hayo, mimi niwatake tu kwa moyo mmoja huo huo ambao mnafanya kila siku, mmejiunga na kuchukua maji na kuweka kwenye nyumba zenu, pia mjiunge kwa ajili ya kuweka umeme kwenye nini? Kwenye nyumba zenu.
Kwa ufupi, Katika wilaya yetu ya Nzega tulikuwa na miradi mitano. Tulikuwa na mradi wa REA wa 300 mzunguko wa pili. Mheshimiwa, kwa sasa huo mradi umekamilika na umeweza kufikia vijiji 117 katika majimbo yote matatu ya wilaya yetu ya Nzega. Mradi wa pili ulikuwa ni mradi wa kupeleka umeme pembezoni mwa miji, tunaita Periaba. Ndio mradi huu ambao mheshimiwa umetuzindulia na kumwashia mzee wetu. Bado unaendelea, unakaribia kukamilika. Mradi wa tatu ni mradi wa kupeleka umeme kwenye migodi, viwanda vidogo vidogo na maeneo ya kilimo, na Nzega nayo imenufaika. Mradi huo na wenyewe tayari umekamilika. Mradi wa nne ni mradi wa kupeleka umeme kwenye vituo vya afya na pampu za maji. Huu ulikuwa ni mradi wa kupambana na magonjwa ya mlipuko ikiwepo COVID. Kwa tayari nao umekamilika, baadhi ya vituo vya afya vimeshanufaika na mradi huo. Mradi wa tano ambao sasa ndio umekwisha kuzinduliwa na ndio utaendelea ni mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 15 kwa kila jimbo. Miradi yote hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imewekeza jumla ya shilingi bilioni 53.97 kwa hii miradi yote ambayo nimeitaja.